Niendelee kuwahimiza wakulima wa Tovuni, akina mama wenzangu, tuwasimamie watoto wetu waende shule. Elimu ndiyo ufunguo wa maisha, na elimu ndiyo itakayotusaidia sisi. Mwenyezi Mungu amesema kwamba aliyesoma na asiyesoma hawatokuwa sawa, ndugu zangu. Lakini tunaona kwamba leo asubuhi nilipofika hapa, Mheshimiwa Makamo, watoto baada ya kuniona mimi walisema ehe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akishafika na sisi hatujenda skuli. Hasa nikasema kwamba na wazee wafahamu kwamba suala la elimu si la viongozi, bali na wao wazazi waendelee kulisimamia. Mheshimiwa, naomba uniruhusu kuona kwamba suala la malezi ni la baba na mama. Imekuwa akina baba wanawaachia malezi akina mama, wao wanafanya shughuli nyingi mpaka kusahauliwa ndani ya majumba kwamba wao ni baba zao. Na uthibitisho huo, naomba mheshimiwa uniruhusu nikitoe kitandawili usikilize wewe mwenyewe. Kitandawili tega nikutege. Kumbe rahisi kiasi hicho. Kitandawili tega. Baba na mama, nani afe mwanzo? Baba. Mheshimiwa, suala la kusema baba lina mantiki marefu, na hichi kitandawili naomba na wewe ukichukue, hata ukienda maeneo mengine wasikilize, watasema nani. Kwa hiyo hili suala linahitajika kuona kwamba tunafanya mashirikiano ya dhati, na hili suala la elimu ndilo litakalowakomboa watu wa Tovuni na Mjananza kuweza kufanya shughuli nyingine katika kujiendeleza kilimo hichi.